Idadi ya vifo katika kaunti ya Embu imefikia watu 35 na inahofiwa kuwa huenda ikaongezeka hata zaidi. Maafisa wanne wa serikali wamefutwa kazi kufuatia tukio hilo lililotokea katika kitongoji cha Shauri Yako huko Embu. Tunampisha Carol Nderi aliyekita kambi katika kaunti ya Embu na maelezo zaidi.
Okay, ulijipataje hospitali? Tuambie kwa urefu kidogo.
Na beshte yangu alinifikisha huko hosi.
Ni jana tu ambapo mwathiriwa huyu wa pombe yenye kemikali ya sumu George Gachie alikuwa na matumaini tele ya kuona tena, lakini matumaini hayo yalisalia kuwa matumaini tu, kwani taswira tuliyoipata leo ni hofu na majonzi tele kutoka kwa mkewe ambaye sasa ni mjane.
Sisi tulikuwa nawe jana nikikuelezea George amekufa usiku.
Si familia ya George pekee iliyopoteza mpendwa wao.
Maybe kesho ikuwa kama huyu si ameanzia asubuhi. Alianza kusema sioni. Tukamuuliza ukweli ya uoni, akasema aoni.
Nimekuta bado ana breathe, lakini nimekaa hapa hadi saizi nafikiri sasa amepumua yake ya mwisho.
Ndoto za msichana wa kidato cha tatu zilikomea hapa baada ya kubugia pombe hii aina ya Kosovo na kufariki. Na mtoto huyu ambaye sasa ni yatima.
Aliadmitiwa na mama yake wakati alikunywa hiyo pombe, so they were brought to the hospital and the mother died, so tumekuja kuchukua mtoto.
Idadi ya wale waliofariki kutokana na unywaji pombe imetimu 35 hapa Embu. Bila shaka wengi wanajiuliza pombe hii ilitoka wapi? Ni pombe aina gani? Ni nini kilichomo ndani kilichosababisha maafa haya?
This thing was brought from Nairobi, and I cannot disclose the exact place because we are still undergoing investigation.
Kutokana na tukio hili, kamishna wa kaunti ya Embu Amos Gathecha amewafuta kazi maafisa wanne, na wanne hao ni Chifu Titus Mugambi na naibu wake Catherine Wanja, OCS Saprin Otieno na kamanda wa AP Frederick Kenywa, huku watu wawili wakitiwa mbaroni kuhusiana na mauzo ya pombe hii.
I went around the whole county speaking specifically about these things, and we agreed on the way forward. And you remember when I was speaking in the Baraza, I said the chiefs have said, if I get illicit liquor in any location, I sack them. And it is on the basis of this that I'm taking disciplinary measures on these fellows.
Na si hayo tu, lita 50 za pombe hii zilinaswa. Mtazamaji, ndani ya kibuyu hiki ni pombe aina ya Kosovo au kasufuria ukipenda, iliyosababisha vifo vya watu wengi na kufanya wengi kuwa vipofu, na wanasubiri kupeleka sampuli hizi kwenye maabara ya serikali kubaini haswa ni nini kilichojiri.
Because they are suspect samples, we wanted to test whether either they are adulterated with methanol or what other poison could be.
Huku hayo yakijiri, uongozi wa kaunti ya Embu umesema kuwa waliofiwa watasaidiwa na serikali kifedha kuwapumzisha wapendwa wao, na kada itatoa msaada wa majeneza.
We are waiting for the result from the government chemist to see what's this poison, what it is. But we have been assured by the close of business today, we should be having that result, and then we shall now have a specific treatment.
Come to the hospital. Don't fear coming to Embu General Hospital. We are going to waive the fees. We are going to waive the fees of treatment because this problem, we don't want to lose our people.
Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Embu.